Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hii hapa ni G24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili.
Kura ya kujaribu kumwondoa gavana wa California yafanyika. Kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha karibu miongo miwili, wapiga kura wa jimbo la California hapa nchini Marekani siku ya Jumanne wanaamua ikiwa watamuondoa gavana wao kupitia kura ya maoni ambayo pia inaambatana na uchaguzi. Gavana Gavin Newsom anakabiliwa na upinzani kutoka kwa wagombea takriban 46 na anahitaji angalau asilimia 50 ya kura ili kuendelea kuliongoza jimbo hilo kubwa zaidi nchini Marekani. Swali la kwanza kwenye karatasi za kupiga kura ni iwapo mpiga kura anaunga mkono kuondolewa kwa gavana wa sasa wa chama cha Democratic Gavin Newsom. Katika siku za hivi karibuni, viongozi wa kitaifa wa chama chake wamekuwa wakitafakari utendakazi wake katika kipindi cha miezi 20 iliyopita, huku baadhi wakiwaragai wapiga kura kuendelea kuunga mkono uongozi wake kama gavana. Rais wa nchi hiyo Joe Biden alimpigia upatu Newsom siku ya Jumatatu usiku katika mji wa Long Beach, akimuita mpinzani wa karibu zaidi wa Newsom, Larry Elder, mtu anayefanana na rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump. Wapinzani wa Newsom pia wameongeza kampeni zao katika siku za mwisho uchaguzi, huku utafiti wa maoni ukiashiria uwezekano mkubwa wa Newsom kukubaliwa kuendelea na kazi yake. Wakati kura zilipoanza kupigwa siku ya Jumanne mwendo wa saa 2 asubuhi, tayari idadi kubwa ya wakazi wa jimbo hilo walikuwa wamepiga kura za awali kwa njia ya posta. Kwenye habari nyingine kutokea Haiti, waziri mkuu amtimua mwendesha mashtaka kwa kumtuhumu kuhusika na mauaji ya Rais Moise. Waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry amemfuta kazi mwendesha mashtaka aliyekuwa anataka kumfungulia mashtaka kama mshukiwa katika mauaji ya Rais Jovenel Moise. Hatua hiyo imeitumbukiza Haiti katika mzozo mpya wa kisiasa. Francis Louis, mwendesha mashtaka aliyesimamia kesi iliyohusisha vifo vya zaidi ya watoto 12 walioteketea katika kituo cha watoto yatima mjini Port-au-Prince mwaka jana, sasa ndiye mwendesha mashtaka mpya katika kesi hiyo. Wiki iliyopita mwendesha mashtaka katika kesi hiyo Betty Ford alisema rekodi za simu zinaonyesha kwamba mtu anayeshukiwa kuwa mpangaji mkuu wa mauaji ya Rais Moise aliwasiliana na Waziri Mkuu Henry usiku ambao uhalifu huo ulifanyika. Kulingana na Cloud, walizungumza mara mbili kwa kipindi cha dakika 7 kila mara. Mshukiwa huyo Joseph Baido, ambaye alikuwa afisa katika Wizara ya Sheria na ambaye Henry alikuwa akimtetea, anadaiwa kutoroka na hajulikani alipo kwa sasa.
Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.